Hii Mwana Has Bilioni ni kutoka ughaibuni. Naomba nirudie tena, ni kutoka ughaibuni ambapo mrembo Frida wa Kajala akiwa eneo la Union Building Pretoria, huko anaendelea na maisha kama kawaida, achilia mbali yale ambayo amejitokeza siku mbili zilizopita, ambapo Konde Boy alilifurumusha kupitia Insta story akaeleza ni kwa namna gani ambavyo mrembo huyu tokea aachane naye basi maisha yamegeuka na kuwa kisengere nyuma. Tunatambua kwamba kipindi wako kwenye ulimwengu wa mahusiano kulikuwa kuna lifestyle ambao walikuwa wanaishi, na baada ya wao kuweza kutoka kwenye ulimwengu wa mahusiano, Harmonize akawa anapitia pia misukosuko. Leo Konde anatuambia sio tu kwamba yeye alikuwa anapitia misukosuko, bali hata Kajala mwenyewe pia kuna misukosuko ambayo anaipitia kwenye maisha yake. Na kwa mjibu wa kile ambacho ameshare na sisi kupitia Insta story, kikimuonesha akiwa kule bondeni Afrika ya Kusini, kule kwa Madiba, wengi wanapaita hivyo hivyo South Africa kwa kizungu. Kajala ameshare moment ambazo anaenjoy kule nchini humo. Ikiwa nikikumbushe tu, ni siku moja baada ya Harmonize kuweza kuandika kwamba Kajala anapitia magumu sana baada wao kuachana, na Harmonize akasisitiza Kajala amefuria kiasi cha kuiuza gari aina ya Range. Nazungumzia Kajala 1 Range ambayo Harmonize alikuwa amemuuzia kipindi walipokuwa kwenye ulimwengu wa mahusiano. Sasa Kajala ameweza kudhibitisha kwamba sio tu kile ambacho Konde alikuwa amekizungumza kwamba anapitia ulimwengu wa maisha magumu, bali mambo yako vice versa, na kinachoendelea kwenye ulimwengu wa maisha yake anakula bata kama kawaida. Nikusomee baadhi ya vitu ambavyo ameviandika kwenye ukurasa wake huo mama zaidi ya mtandao wa kijamii ura Instagram, ambacho pia kimenisukuma mimi kuweza kusogezea hii story ili ni kuinform ni nini ambacho kinaendelea kwenye maisha ya Kajala. Ameziposti picha tatu ambazo mnaziona. Picha ya kwanza akiwa amejiachia, picha ya pili akiwa amekaa na mbaba, na picha ya tatu ikiwa ni upande wa picha zinazotembea. Nazungumzia video. Baadaye akaandika kwa lugha ya Kizungu ambayo mimi nitaisoma kwa lugha ya Kiswahili. Ukubwa ni pale ambapo inafikia wakati hauna uwezo wa kuwalazimisha watu wakuchague wewe. Yaani ukubwa ni kitendo cha wewe kukubaliana na maisha ambayo unakutana nayo na kuishi katika misemo hiyo, yaani kukaa humo. Akizungumza kwa lugha ya Kiingereza, mimi nikakusomea kwa lugha ya Kiswahili, lakini natambua kuna wale ambao wangetamani kusikia kile ambacho alikiandika. Aliandika, maturity is when you don't force people to choose you. Maturity is when you don't force people to choose you. Akajitokeza Imelda Mtema, mimi namuitaga Imelda Mketema, the African Oprah, mrembo wangu kabisa, akasema mama, uko wapi? Uko wapi sahihi? Wengi wanashangaa baada ya yeye kuweza kuposti hizi picha. Of course na mimi pia ni miongoni mwa watu ambao alishangazwa na hili, kwa sababu ilikuwa ni siku moja tu, masaa machache yaliyopita baada ya yeye na Harmonize kujibishana mitandaoni, huku yeye akiziposti picha ambazo zilikuwa zinamuonesha akiwa na mwanae Paula wanaenjoy maisha, huku vicheko vikiwa vinaangukwa kama tulivyojionea. Unanifahamu fika yangu kazi ni kuendelea kusogeza na kukuweka karibia na update ambazo nakuwa nimezipokea. Baada ya hii nitakusogezea nyingine, lakini nakuacha na exclusive interview. Mtazamaji wa HBTV, leo nimepata nafasi ya kuja kumtembelea Kicheche. Huyu ni Kicheche wa pili, of course, kwa kile ambacho inaendelea mitandaoni, yeye mwenyewe ameamua kujiita Kicheche wa Mchongo, japo Kicheche pia amemposti na kukubali pia kipaji chake. My brother from another mother, Kicheche mwingine tena. Bro,
Yeah, niko poa baba.
mambo yanaenda?
Yeah, kama kawaida.
Mzee wangu Mola, kama sauti inakuja nzima nzima.
Yeah, lazima jenzi mazima kwa sababu sio. Kwa sababu mimi naitwa Kicheche wa Mchongo aka Sterling Makoti Bisho. Tambua kuna Kicheche OG, Sterling Makoti mwenyewe.
Alafu kuna aka Sterling wa Michongo Makoti Bisho.
Yeah, Sterling Makoti Bisho. Ndo mimi hapa.
Mambo yanaenda?
Ya kama kawaida baba.
Bwana, watu wengi wamekuwa wakijiuliza sana kuhusiana na wewe, kwa sababu mtu yote ambaye anakuangalia hapa kupitia HBTV anamuona Kicheche mwenyewe. Yaani Mmefanana kwa vitu vingi. By the way, unafahamu kama unafanana na Kicheche?
Ya, sijawahi kujitazama. Ila nasikiaga tu comment kwamba nafanana naye. Nafanana naye, lakini mimi kwa sababu mwenyewe sijawahi kumuona, siwezi kuamini kwa sasa hivi.
Hujawahi kumuona kabisa?
Ya, sijawahi kumuona.
Tofauti na mitandao.
Ya, namuonaga tu mitandaoni.
Okay.
Ya.
Mashabiki huwa wanasemaje? Of course, wakipata nafasi ya kuweza kuzungumza na wewe, wao huwa wanazungumzaje?
Ya, mashabiki wapo wanaonikubali kama mimi ninavyomkubali Kicheche OG, na wapo ambao wananipinga kama ninavyompinga Kicheche OG. Kwa mzani umebalance.
Mambo yamekaa sawa.
Ya, mambo yamekaza huku yameachia huku yamekaza. Kwa hivyo yani.
Okay. Hivi kuna watu ambao hawamkubali Kicheche kama ambavyo wewe unamkubali kumbe?
Ya, wapo wanaomchukia kama wanavyonichukia mimi, na wapo wanaomkubali kama wengine wanavyonikubali mimi. Sterling Makoti Bisho, mbwa mwitu nisiyejulikana. Yaani ukinitafuta Tanzania, mtu wa hovyo, nimebaki mimi peke yangu.
Umebaki peke yako.
Ya, nipo peke yangu tu, yani hakuna mwingine mtu wa hovyo kama mimi.
Ulianza lini kutambua kwamba una uwezo wa kuongea kama Kicheche?
Yani mimi kabla sijaanza hata kutoa viklipu klipu fulani vya kijinga kijinga, mimi sauti yake nilikuwa naielezea toka muda. Ila kwamba lile wazo ba act kama Kicheche OG nijiite Kicheche wa mchongo, nilikuwa sina.
Okay.
Kuna mpuzi mmoja tu aliniambia bwana we edit kama Kicheche wa mchongo. Kweli nikatoa kitu kimeitika, watu wamecomment ujinga, watu wamesupport. Hivyo mpaka leo hii niko hapa. Wapo wanaonikubali, wapo ambao wanikubali. Tutafika tu.
Tutaenda.
Ya, tutaenda kivyo vyote vile.
Ikitokea watu wanakuambia kwamba bwana, mbona kama unapoteza muda ufanani na Kicheche, huu unawaambiaje hao ambao hawakukubali?
Hao ambao wanikubali, hata ukiingia kwenye akaunti yangu ni shabiki namba 1 wa Kicheche OG. Sijaandika kwamba mimi ni comedian wala mimi ni mwigizaji. Mimi huko sipo baba. Kwa mimi sio comedian, mimi sio mwigizaji. Mimi ni shabiki namba 1 wa Kicheche OG.
Wa Kicheche.
Ndo nawaambia hivyo.
Kwa hiyo hata kama wakikubali wakikataa, hiyo wewe huaga hujali.
Ya, uwaga mimi sijali kwa sababu mimi sio kwamba nachekesha. Yaani ukiniangalia ukacheka ni mwenyewe, ila mimi sichekeshi. Mimi tu ni shabiki tu namba 1. Hivyo yani. Kwa mtu anayecheka amefurahi tu kucheka, yani ameniangalia tu vitu ninavyofanya amecheka tu. Ya, ndio inakuaga hivyo.
Okay, sawa. Kwa sasa hivi nikikurudisha nyuma kidogo, maana ulisema ulikuwa unafanya toka zamani, unaona kabisa sauti ya Kicheche inakuja. Wakati unaanza sasa, yule mpuzi anakuambia kwamba mbona kama unaweza, ilikuwa ni kama kipindi gani kilichopita?
Ya, so muda mrefu kwa sababu hata ukiangalia video zangu nyingi hazina muda mwingi. Zote ni zipo ndani ya mwaka huu, si ndio hivyo? Ila kuna baadhi ya clip nishatoaga nyuma kabisa kabla hata ya mwaka huu kuanza. Kwa hiyo nikafu nimestop tena. Kwa ukiniangalia vizuri akili zangu zilikuwa bado hazipo sawa, zinakuja zina make, zinakuja hazipo. Ila mpuzi mmoja akaniambia, wewe mpuzi, una akili kama za Kicheche. Unaona, kwa nikaamua kuingia humo kama mimi na mimi kama Kicheche. Ndio maana ukiniangalia hivi mimi ni Sterling Makoti Bisho.
Bisho.
Na yule pale ni Sterling Makoti OG. Sisi wote ni watu wa hovyo, lakini ya siku zinaenda baba.
Maisha yanaendelea.
Mbwa mimi.
Bwana, ni kitu gani ambacho unakikubali sana kwa Kicheche?
Kicheche unajua wote mkiwa akili hazifanani, kuna vitu aga mnapenda. Kwa siku kwa kifupi tunapenda mambo ya michanganyo. Yaani mambo ya mivurugano, mambo ya michanganyo tu. Ndio vitu tunavyovipenda. Mbwa sisi.
Ndio vitu ambavyo mnavikubali sana.
Ya, hivyo ndio vitu tunavyovikubali. Ya.
Kicheche anapenda sana mambo mengi, na miongoni mwa vitu vya michanganya anavyovipenda ni wanawake wenye makalio.
Ya, kwa sababu yule pale kashanifundisha ujinga. Yaani yule pale kashanifundisha utumbo, kwa sababu wote hatuna akili timamu. Na mimi nimeamua kuhamia huko huko tu. Ya, kwa sababu si nimeamua kumshabikia, kwa kila kitu naiga kwake.
Okay.
Ya, anachofanya ndo anachofanya. Unaona? Ndo ipo hivyo.
Akipenda hiki umeingia.
Ya, akipenda hicho na mimi napenda hicho hicho.
Kwa nini sasa wewe hukuamua kusimama wewe kama wewe ukasema sasa mimi Kicheche huyu natakiwa nisimame mimi kama mimi?
Kwa sababu hata hapa nilipo bado nimesimama, kwa sababu nasimamia miguu yangu, sisimamii miguu yake. Unaona? Kwa hapa nasimama mimi kama mimi, ila mimi ni shabiki. Ya, ndo iko hivyo.
Kicheche ulisema hujawahi kuonana naye. Vipi alishawahi kufanya chochote kile, labda kupitia video ambazo umekuwa ukiziposti mitandaoni akaona maybe?
Kicheche sema kweli waga namfuatilia sana. Kwa waga nafurahi sometimes kama anapo ni posti, mimi mwenyewe waga nafurahi kwa sababu mimi ni mshabiki wake na yeye pia ni mshabiki wangu. Yaani mimi ndo namsupport zaidi kwa sababu mimi namkubali zaidi yake.
Sawa sawa.
Yeah.
Alishawahi kuposti?
Yeah, ashawahi kunipost Insta.
Bwana.
Ashawahi kucomment video zangu. Unaona? Kwa inapendeza. Ila mimi Mimi ndo namfuatilia sana kwa sababu namkubali. Wapo wasanii wengi nao wakubali, ila ule pale ni kiboko.
Has billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.